Sina uhakika mi sijui aye, na kama ikitokea ukaniacha, maumivu utayonipa wewe hayaelezeki.
Oh my God. Baby.
Hivi mpaka sasa hivi nyumbani kwetu unafanya nini? Mpaka sasa hivi hapa nyumbani kwetu unafanya nini? Yaani mimi sitaki hata nikuone mbele yangu.
Sina uhakika mi sijui aye, na kama
Toka. Eti unajitia unajitandisha tandisha hapa ili nisahau nini umefanya.
Unanifukuza?
ikitokea ukaniacha, maumivu utayonipa wewe hayaelezeki.
Unanikataa? Usinikatae baby, kwa sababu mimi natokaje? Natokaje kwenye mjengo baby? Natokaje yani?
Hivi Hamza wewe unanichukuliaje mimi? Mm? Unanichukulia poa eh? Nisikilize. Mi akili mbili kasorobo. Familia imeshanyosha mikono, imenyosha hivi. Familia ni babangu aliyenizaa mwenyewe na mama wamenyosha. Wewe ni nani unisumbua akili? Eti unakuja kumbe unaamka unakuja unadanganya danganya, si una nini, mimi nakupenda. Wewe tena nitakuitia mwizi. Nitakuitia mwizi, hutoamini utapigwa wewe. Hebu naomba uende bwana, usitaki maelezo, naomba uende.
Calm down baby, calm down, acha kupandisha moto eh. Yule mwanamke mimi niliozeshwa kwa ndoa ya mkeka, yani nilazimishwa, mimi mwenyewe sikumpenda, sipendi baby, yes. Sipendi eh. Usione kama mimi nakuja tu napotea njia nini, lakini mimi nimekuelewa baby, ndio maana najikamua upande wako baby eh. Unanikataa, usinikatae.
Hebu nisikilize bwana. Nisikilize. Uliozeshwa si ndio ya mkeka, si ulilazimishwa mimi nihusu. Kwa nini kuniambia mapema? Kwa nini kuniambia kunikalisha ni hivi na hivi? Mpaka nimekuja kusikia, yani ndio unaongea sasa hivi niliozeshwa kwa mkeka nilazimishwa. Kwani tupa kipindi cha ukoloni sisi? Eh?
Baby, natakiwa unielewe, natakiwa unielewe. Watu macho juu baby eh. Macho juu, kataa hiyo mimi nani kitu hiyo.
Mimi sijui kwa sababu nakupenda ndo unanifanyia hivi.
Janet mwanangu. Wewe huwezi kuongea kwa utaratibu, eh? Yaani ukiongea mpaka upaze sauti. Hata majirani huko yanaostili hapa sisi ni haya madirisha kioo tu. Lakini ingekuwa kule Uswahilini kule, saizi washatega masikio kukusikiliza wewe. Yaani nyumba hii hata kama mtu umeamua siku hiyo umejiamulia mwenyewe nipumzike nilale, huwezi kulala kwa ajili ya kelele zako wewe. Mbona wenzio wanaongea tu kwa utaratibu? Ongea vizuri na mwenzio. Ala?
Unaboa eh, unamboa mzee, unaona mzee unamboa, father unamboa eh. Sio hivyo bwana, tulia eh. Mzee Jazba.
Alafu na wewe kinakusubirisha nini hapo? Hebu katuandalie chakula, sisi tunataka kula mapema sasa hivi.
Sawa baba.
Hebu andaa chakula mapema bwana. Na wewe sio unasindikiza kwa macho. Inabidi huyo unapokuwa jikoni na wewe unaangalia unajifunza mapishi. Sio unakuja kuolewa huko unaenda kumpikia mumeo matipu.
Eh, mzee Dono unajisaulisha eh? Kule nani alikuwa anapika?
Uko unapika wewe na Janet. Lakini unafikiri mapishi yale ndio tutafananisha na nyumba hii? Hapa sasa hivi.